Kwenye msitu wangu toki mtu salama salama.
It's another case.
Mwanangu, ya kudanga hatutafika mbali.
Ni kweli hatutafika mbali.
Kwa hiyo basi, hino nyumba ina rumu tatu. Uonaje tukapangisha rumu moja hapo kati?
Ni sawa, haina shida. Kwa hili sitopinga.
Vipi? Si basi tuishie hivi.
Ngoja basi nichukue mfuko wa dukani, maana tunaweza kununua vitu vyovyote vile.
Sawa. Fanya chapu basi.
Poa poa. Basi ngoja ni
Oh.
twende zetu.
Poa basi, wacha mimi nikatafute dalali.
Fresh, wacha mimi naenda hapo shop tu kiasi. Basi poa.
Vipi wadogo? Nini tatizo?
Kwani we nani?
Usijali, mimi hapa hapa kijijini. Au nimekutwa na nini? Mimi najua kuna matatizo. Usijali, nitakusaidia. Mimi kwa naenda kwa dalali, lakini wacha nikusaidie. Mimi kwa naenda kusaidia, usibabaike. Hebu subiri kwanza, ilikuwaje? Hujanielezea shida zako.
Ilikuwa hivi.
Ngoja kidogo ngajisaidia.
Ah, fresh mwanangu, fanya chapo mwanangu.
It's Isaac on the beat.
Amepatwa na nini? Ngoja nikamwangalie.
Malesha amekutwa na nini? Malesha, Malesha, Malesha. Ngoja nikaangalie usaidizi. Hakuna pikipiki tse. Ngoja nikaangalie rafiki yangu Malesha yule.
Pole sana. Taratibu ya kijiji chetu, mtu mgeni akiingia tu ni lazima tumpeleke kwa mwenyekiti kwa ajili ya salama zaidi. Kwa hiyo tunaweza ondoka.
Mke wangu. Mke wangu. Bado hajafika. Mke wangu. Yaani wewe bado hujafika tu.
Aliweka
Vitu umefika vibaya.
Aliyeumba dunia ndo aliyeumba wanaume na wanawake.
Acha ni uoga.
Mwenyekiti,
Nini?
Umeshindaje?
Salama. Ah, tatizo ni
Amani lakini mwenyekiti, umeshindaje?
Ah, salama tu kijana, vipi?
Poa poa, nimekuja Kwema.
Kwema? Ongea kijana, tatizo nini?
Nimekuja na mgeni lakini ana matatizo.
Chukuana na wewe mtu wako, twendeni kule tukaongea. Karibuni, hapa ndio kwangu.
Sasa asante.
Ah, ketini hapa. Eh, siogope, ketini. Karibuni vijana. Ehe. Haya, ongeeni shida zenu.
Sasa mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na maongezi na wewe.
Ndio kijana.
Mimi niko na shida. Mimi jina langu ni kwa Mheshima, lakini nimekuja na mgeni ana matatizo.
Kijana,
Mhm.
unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mwamguti.
Na umetokea wapi?
Natokea mjini naenda Kigomani.
Kwa hiyo amepatwa na matatizo kama jinsi tunaona katika taratibu ya kijiji chetu, nikaona nikulete kwako mwenyekiti. Nimeona siwezi kumhifadhi kwangu, nikaamua nimlete kwako.
Basi sawa. Kwani kijana, ilikuwaje?
Mwenyekiti, ilikuwa hivi.
Ngoja kidogo ngajisaidia.
Ah, fresh mwanangu, fanya chapo mwanangu.
It's Isaac on On the beat.
Amepatwa na nini? Ngoja nikamwangalie. Mwanangu Malesha amekutwa na nini? Malesha, Malesha, Malesha. Ngoja nikaangalie usaidizi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sijui mpaka sasa mwenzangu yuko wapi mwenyekiti. Naomba usaidizi wako mwenyekiti.
Niachie mimi kijana, nitalifanyia kazi. Wewe unaweza kuondoka. Basi sawa kijana.
Sawa mwenyekiti.
Wewe nenda.
Sawa, ushinde salama.
Sawa, niachie mimi kama mwenyekiti nitalifanyia kazi.
Ah, sawa, sawa. Acha mimi nikaangalie mambo mengine.
Sawa basi.
Ah, sawa.
Pole sana kijana kwa hicho kilichokukuta. Mimi kama mwenyekiti nitakusaidia kwa namna yoyote.
Sawa.
Na hata huyo kaka yako uliompoteza atarudi.
Sawa.
Mimi kama mwenyekiti, hichi kijiji nakijua vizuri sana, na watu hawafai kutembea misituni, hasa hasa wageni. Ndio maana yule kijana alikuleta hapa kwangu. Sawa kijana?
Sawa, sawa.
Sawa, mimi nitaenda kufanyia ibada na kila kitu kitakuwa shwari. Sawa kijana?
Sawa sawa mwenyekiti.
Haya, nifate.
Isaac on the beat.
Huu msitu, huu msitu, huu msitu, msitu wa ajabu.
Kuna wachawi kutwa kurogana, watu kupotea.
Huu msitu, huu msitu, huu msitu, msitu wa ajabu.
Kuna wachawi mauzauza, kutwa watu kupotea.
Kutwa kulogana kwenye msitu, wachawi wote kwenye msitu, msitu wenye maajabu Huu msitu, kutwa kuana kwenye msitu, wachawi wanakuwa wanakukula nyama kwenye msitu, kutwa watu wapotea
Kwenye msitu, kwenye mengi sana. Huu msitu hapa kwenye msitu,